Na ninataka nimwambie huyu kichwa mviringo wenu wa hapa.
Nani huyo mtani?
Huyo si ndo anaitwa si kasi nini si yule kichwa mviringo, nataka nimwambie akiendelea kutukana online TV, naona mnavyomuhoja na watukana na washambulia na nini na nini, online zikimwacha anapotea. Sisi ndo tunazijua online TV, sisi ndo maana tunaziheshimu online TV. Sisi tunajua waliotukana online TV kilichowakuta ni kipi. Kwa mwambieni Cassypool anapohojiwa na online TV awajibu vizuri, awajibu kwa amani, awajibu kwa upendo. Aache kuwa anatukana mara tokeni, mara ndio ni wahoji nyie, mara sio vitu gani gani. Yale mambo tunayajua sisi, tunajua sababu hizi online TV kwa Kenya ni kitu kigeni. Hazikuwepo hapa kwa miaka mingi. Nakumbuka mimi nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita, hakukuwa na online TV kabisa. Kulikuwa kuna main na TV kubwa, tunaona wakina mzazi tuvu, wakina nani, so bana watu wa maana kabisa. Sasa hivi kuna online zinasaidia kupeleka vitu vinaenda. Aheshimu hizi online, vinginevyo atapotea na kichwa chake kilivyokuwa kile cha duara, nani atambeba tena?
Kingine ni kuwa amebadilisha sasa hivi yeye yuko chawa wa mama. Na labda wewe ndio tunaona wewe ndio the best influencer huko Tanzania na chawa mkubwa.
Yeah. Yeah.
Na mbona huna habari kama ni chawa mama? Labda una habari.
Mimi nachokijua, mama hamjui. Umeelewa vizuri? Mama Samia Suluhu Hassan hamjui Cassypool. Lakini anachokifanya kitamsogeza, Watanzania watamuonesha mama kuna mtu anakuzungumzia vizuri Kenya. So huo ni uchawi ambao mimi nimeufundisha nadhani miaka 10 iliyopita, kwamba unaweza ukajifanya unamjua vizuri P Diddy na kati hujawahi kumsogelea wala yeye mwenyewe akasema huyu jamaa ananiongelea ni nani? Kila anapozidi kukutafuta ndio unazidi kumsogelea. Kwa hiyo usishangae siku moja hata mama akamtaja Cassypool akiendelea na hiyo juhudi anachokifanya. Lakini mpaka leo hii mama yangu namjua Samia Suluhu Hassan, ananijua mimi. Hapa nilipo anajua niko Kenya, lolote litakalonikuta Kenya, serikali inajua Baba Levo yuko Kenya. Cassypool aendelee na uchawa wake huo huo, Mungu atamsaidia, mama atamuona. Mama ni mtu wa maana kabisa. Na mtu yoyote anamzungumzia vizuri, anazungumzia maendeleo yake, hawezi kumtupa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina matatizo naye Cassypool. Lakini kwenye huu ujinga ujinga mwingine anaongea, mimi nakwambia wazi. Na ndio maana nimekuja Kenya hapa ili nikutane naye uso kwa uso. Uso kwa uso. Kwa sababu mimi siogopi mtu yeyote. Niko hapa na tumekuja hapa kwa ajili ya basketball na tuna amani, tuna furaha, Wakenya wana furaha. Uongo ambao uko umetengenezwa Tanzania hapa Kenya haupo. So we are so happy. Na kingine, kuna msanii aliomba kuja kuperform kwenye nani,